Jamani wanasimba wenzangu, habari za asubuhi. Kuna taarifa imenishtua sana hivi alfajiri ya leo, Selemani Mwalimu ametambulishwa Yanga. Mungu wangu, Selemani Mwalimu ametambulishwa Yanga na peji yake ya Yanga na peji ya Selemani Mwalimu wame collaborate na ameaccept, ametambulishwa Yanga alfajiri ya leo. Mambo matatu ya kujiuliza. Juzi kwenye Simba Day viongozi wetu walituaminisha kwamba Selemani Mwalimu tayari ameshamalizana na Simba na ipo kwenye usiku wa siku hiyo atapanda ndege ataingia Tanzania kesho yake asubuhi. Nami Dr. Mohamed Hamisi nikajimaliza, Selemani Mwalimu is back, Selemani Mwalimu is back. Lakini mwisho wa siku ametambulishwa Yanga. Jamani, viongozi wetu wa Simba mnatukosea sana sana sana, very bad enough. Sisi wengine huwa hatunaga subira, hatunaga mioyo hiyo ya kusubiria sana, na mtu kama mimi huwa siogopagi riski, yani riski huwa siogopagi hata kidogo. Huku ni kututaka ubaya, nataka tuongee nini ili mwisho wa siku tupelekane masentro eh? Yani mwisho wa siku tupelekane mapolisi mbele ya tajiri mwekezaji, mbele ya mwenyekiti wetu ya mwenyekiti wetu wa bodi, mbele ya viongozi wote, na semaji la CAF Ahmed Ally umetangaza Selemani Mwalimu surprise, ukaweka pale ukaplay video Selemani Mwalimu anarudi wapi? Anarudi Simba. Leo kwa nini amesajiliwa Yanga, ametangazwa Yanga? Sababu ni nini? Sababu nini? Simba inahitaji mwekezaji wa kweli wa mpira. Kwa staili hii hatuwezi kufika, ni uongo uongo, tunadanganyana sana. Uongo hautufai. Nakwambia uongo hauwezi kutupa matokeo uwanjani. Tunahitaji tupate mwekezaji sahihi wa soka kuja kuikomboa Simba. Tunafahamu na wala hatubezi jitihada za wawekezaji wengine ambao wameshawahi kuisaidia klabu ya Simba mpaka hapa ilipo. Tunatambua mchango wao, lakini kwa haya manyang'wenyangwe yanayoendelea ndani ya klabu ya Simba hatuwezi kutoboa kokote. Timu yetu ukitizama sasa hizi inahitaji mshambuliaji mkali, mshambuliaji hatari. Tuitarajia Selemani Mwalimu akija walau aje kutibu eneo la ushambuliaji, lakini Selemani Mwalimu viongozi wetu waliotuaminisha kwamba tayari amesajiliwa na Simba, tena kwenye tamasha kubwa la Simba Day watu zaidi ya milioni 60 wa Tanzania walikuwa wanatizama, watu wengi duniani walikuwa wafuatia tamasha. Tunadanganywa asubuhi mchana kweupe kwamba Selemani Mwalimu amesajiliwa Simba, alafu matokeo yake alfajiri ya leo ametambulishwa Yanga. Hivi wewe unaelewa nini kuhusiana na viongozi wetu? Unaelewa nini kuhusiana na wawekezaji tulionao ndani ya Simba? Tunakosewa sana wana Simba, tunakosewa mno, tunakosewa kwa sababu pia sisi ni wapole sana na tumeshazoea kudanganywa. Kila siku tunaambiwa hiki. Hata mwekezaji juzi uliona alichozungumza ni hadithi zile zile ambazo amekuwa akizungumza siku zote. Atafanya hiki, atafanya hiki, hakifanyiki. Atafanya hiki, atafanya hiki, hakifanyiki. Na bahati mbaya sana, kwa sababu sisi wana Simba tunapenda sana unazi. Tunapenda sana vitu vya kudandia kwa uchachu tunayo, tunashindwa kuuliza vitu vya msingi kwa ajili ya maslahi ya klabu yetu ya Simba. Leo tuliambiwa Selemani Mwalimu amemalizana na klabu ya Simba, tena kwa video imeplay pale uwanjani, kila mmoja ameona, tena viongozi wetu wote wapo, lakini mwisho wa siku ametambulishwa wapi? Yanga Afrika. Hiyo ndio Simba yetu sisi tunaoitaka. Sisi wengine tukiongea tunaonekana wachawa, tunaonekana tunaleta migogoro, tunaonekana tunafanya hiki, simu zinaita za polisi, simu zinafanyaje? Ninawaambia tu kitu kimoja. Nawaambia kitu kimoja. Haya yanaendelea. Kuna wakati mwingine tukubali kwenda hata jela kwa ajili ya kuikomboa Simba, lakini hii sio sahihi. Natakia asubuhi njema.